Jawarih minhu kana kaljasadi almawat bila ruh. Watukufu wa Kiislamu, kumbusho mukaddima mfupi wa khutba kwamba itatolewa leo ni kuhusu ithbat amalul qalb, ni kuithabiti amali ya moyo. Na amal alqalb wengi katika watu wameenda kuisahau. Imam Ibn Qayyim anasema fa amalul qalb, matendo ya moyo, huwa ruhul ubudiyya, hii ndio roho ya ibada, walubuha, na ndio kilele cha ibada. Fa idha khala amalu aljawarih minhu kana kaljasad almawat, ikiwa vitendo vya kiwiliwili itakosekana hii vitendo vya moyo, basi hizi vitendo vya kiwiliwili haiwezi kunufaa, bali itakuwa ni mfano wa mwili ambao kwamba umekufa bila roho. Ndio akasema man ta'ammala sharia fi masadiriha wa mawaridiha, yule ambaye kwamba tangalia sheria ya Kiislamu chimbuko lake kwa uzuri, alima ataona kwamba irtibatu a'malu jawari bi a'mali alqulub, kuna mafungamano makubwa kati ya amali za moyo na amali za viwili viwili, wa annaha la tanfa biduniha, kwamba ikiwa itakosekana a'malu alqulub, hizi a'malu jawari haina faida, bali haiwezi kumfaa mtu. Ndio yasema wa anna a'mal alqulub afradu ala al'abdi min a'mali jawari, vitendo vya moyo zikiwemo nia, zikiwemo tawakul, zikiwemo tauba, yani ni muhimu na ni nzito zaidi kuliko vitendo vya kiwiliwili. Ndio akasema wa ubudiyati alqalb, na ile ibada ya moyo a'dham min ubudiyati jawari, iko juu zaidi kushinda ubudia wa viwiliwili. Wa aktharu adwam. Ndio akasema wa hal yumayyazu almu'min min almunafiq illa bima fi qalbi kulli wahidin minhum min al'amal, tofauti ya huyu munafik na huyu mu'min ni kitu moja tu, nini? Yale ambayo kwamba iko katika moyo wake. Kwa kuwa huyu munafiki anaswali na huyu ambaye kwamba ni mu'min wa kisawasawa pia anaswali, lakini nzito zaidi ile ambayo kwamba itaangaliwa ni ndani ya moyo wake kuna nini. Huyu munafiki huyu rubama yusalli riaa, huenda kuwa penginepo anaswali kwa ajili ya kuonyesha watu, lakini mu'min huyu kwa kuwa ndani yake amefanya ikhlasu nia lillah, akawa anaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Ibn Qudama anasema wa aktharu nnas, wengi katika watu, jahiluna biqulubihim, wamekosa kuvifahamu hizi vitendo vya moyo, wakakosa kuzifanyia kazi, wa nufusihim, na nafsi zao, na akasahau kwamba wallahu subhanahu wa ta'ala yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala huweka kizuizi baina ya mtu na moyo wake, wadhalika biyamna'ahu min ma'rifati Allah, ikawa ndio sababu Allah ameweka kizuizi huyu mja asimjue Allah subhanahu wa ta'ala, wa muraqabati, huyu mja asifanye muraqaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fa ma'rifatul qalb, mtu kuitambua na kuipigia msasa moyo wake, wa sifatihi, na kujua hii moyo inafaa isifike na sifa gani, aslu din, hii ni asli ya dini, mtu kuangalia hizi a'malul qulub, amali ambayo kwamba hasatan ni za moyo, wa asasu tariqu salikin, na hivyo asli ya njia ya watu ambao kwamba wanataka kufaulu nini, kuiangalia ndani ya nyoyo zao hizi amali ambazo kwamba ni za batil, hali yake vipi. Walidhalika, kwa ajili ya hiyo, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ndefu, tumechukua kipande, ala, tambueni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa binadamu kuna kijikipande cha nyama. Idha salahat, hicho kipande cha nyama kikitengenekea ikawa nzuri, salaha aljasadu kullu, mwili mzima pia unatengenekea. Hiki kipande kidogo cha nyama ikiwa itakuwa katika istiqama nzuri, pia mwili mzima pia unakuwa na istiqama. Wa idha fasadat, lakini kinyume na yake, hichi kipande cha nyama ambacho kwamba iko katika kiwiliwili cha binadamu kikiharibika, akimjua Allah subhanahu wa ta'ala, asema fasada jasadu kullu, mwili mzima pia unaharibika. Ala wa hiya alqalbu, na hicho kipande cha nyama si kingine, ni hii moyo wa binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala, hii moyo wa binadamu ndiyo sehemu ambayo kwamba Allah anaipigia msasa, ndio sehemu ambayo kwamba Allah anaitizama, ndio sehemu ambayo kwamba Allah anaishughulikia zaidi. Ndio Sultanul Ulama Izz bin Abdussalam anasema Idha salahat bil ma'arif, hii moyo hii ikiwa itakaa katika njia sawa, bil ma'arif, kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahasini al-ahwal, na ikarekebisha hali zake batina wa dhahira, wal a'mal, na amali hizi za ndani, salaha aljasadu kullu, mwili mzima utakuwa sawa, mwili mzima utakuwa na istiqama. Bitaa, kwanza itakuwa katika njia ya taa, wal idghan, na pia itanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake asema wa idha fasadat, hii moyo hii ambayo kwamba ni kipande cha nyama, hii moyo hii ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anaiangalia, bil jahalat, ikawa haimjui Allah subhanahu wa ta'ala, wa masawi al ahwal, ikawa katika hali mbaya, wal a'mal, na pia ikawa inafanya amali ambayo kwamba si nzuri, fasada aljasad, mwili mzima utaharibika, kullu bilfusuqi wal isyan. Hapa ndio itakuwa inamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Salman Al-Farisi radhiallahu anhu anasema likulli mri'in, kila mtu ana vitu viwili, kitu ambaye kwamba jawaniyu wa baraniyu. Akasema mtu ana vitu viwili, kwanza akataja jawaniyu wa baraniyu, kisha akasema, anasema faman yuslih jawaniya, yule ambaye kwamba atatengeneza jawania, bimaana sirra ndani yake, a'malul qulub, akaiweka sawa, yuslih Allah baraniya, hii a'malul qulub ikiwa itakuwa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala atamtengenezea a'malul jawari. Moyo wake ukiwa sawa, mambo ya siri ya ndani ya moyo ukiwa sawa, hii inapelekea pia mtu kufanya amala ambayo kwamba ni sawa. Kisha sema waman yufsid jawania, na yule ambaye kwamba atafisidisha, itakuwa mbaya siri yake, mambo yake ya ndani, batini hii, yufsidillah barania, Allah subhanahu wa ta'ala ukuba ambaye kwamba atampatia pia amali zake zitakuwa mbovu. Kwa hivyo huyu binadamu Muislamu lazima angalie amali za ndani, hizi amali ziko vipi? Hasan Basri anasema dawi qalbak, patia moyo wako dawa, ipeleke moyo wako kwa daktari. Kwa nini? Fa inna hajat Allah, haja ya Allah subhanahu wa ta'ala ila ibadihi, kwa waja wake si lingine salaha qulubihim. Allah anaangalia, je, hii nyoyo yao ni safi? Hii nyoyo yao iko nzuri? Hii nyoyo yao inamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana anasema dawi qalbak, patia dawa kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Rajab al-Hanbali anasema, yani maana yake anna murada, yale kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka minhum, kwa waja wake, wa matluba salaha qulubihim, Allah ataka nyoyo zao ziwe sawa, na kuwa sawa nyoyo zao ni mambo ya ndani, mambo ambayo kwamba ni ya batini ziwe sawa. Ndio asema fala salaha lilqulubi, hamna moyo kuwa sawa hata tastaqirra fiha, mpaka itulizane ndani yake katika moyo hiyo. Kwanza maarifatullah, hii moyo imjue Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhamatu, hii moyo umuadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatuhu, hii moyo vile vile impende Allah subhanahu wa ta'ala, wa khashyatuhu, hii moyo pia inyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajauhu wa tawakkal alayhi, na pia hii moyo pia isimtegemee mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajab hizi vitendo zote ambazo kwamba amezitaja ni vitendo ambavyo kwamba a'malul qulub, ni vitendo ya ndani ya moyo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwisho katika aya asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sheikhul Islam rahimahullah akiweka ta'liq ala hadhihi alaya anasema farafu darajat, Allah subhanahu wa ta'ala pale kuwanyanyua daraja, wal aqdar, na kuwapandisha watu cheo, ala qadri muamalati alqulub, yategemea yaangalia moyo wa huyu jamaa iko vipi, kwa kitu gani? Kwanza bililm, kwa ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo. Pili wal iman, na kitu ambaye kwamba ni imani. Kwa hivyo ikiwa mtu atamjua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, thamar, matunda, basi imani itatulizana katika moyo wake. Ndiye Abu Darda alikuwa akisema tafakuri saa, mtu kufikiria kijisaa moja tu, khairu min qiyami laila, ni bora kuliko kusimama usiku nzio yote. Kwa nini? Kwa kuwa kule kusimama tu, na huyu hapa anafanya tafakur, anamfikiria makhlukati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila li Ummi Darda, Ummi Darda aliambiwa, akaulizwa, ma kana afdal amala Abi Darda, huyu mme wako Abu Darda alikuwa anafanya amali gani bora zaidi? Qala, akasema atafakkur wal i'tibar, kubwa zaidi alikuwa akifanya tafakkur. Pili pia alikuwa anafanya itibar, na hizi zote ni katika a'malul qulub. Ndio mwisho kabisa Said ibn Musayyib siku moja amesifiwa kwamba watu wanafanya ibada, kwamba annahum yusalluna, kwamba kuna watu wanakithirisha ibada baada dhuhuri lil asri, mtu anaswali baada dhuhuri mpaka alasiri. Faqal Said akasema, innama libada tafakkur, hakika ibada kubwa ni mtu kufikiria fi amri llah, katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, walkafu an maharimillah, na kujiepusha na yote ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Ndio mwisho akasema ibadatul qulub, ibada za moyo, wa amaluha, na amal za moyo, min alikhlasi lillahi ta'ala wa mahabbatihi wal inabati ilayhi wa tawakkul alayhi, zote hizi fatilka jannatu dunya, hizi ndio pepo ya dunia. Nini hizi? A'malul qulub. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.